Naitwa Eric Shigongo James, ni mbunge wa jimbo la Buchosa, wilaya ya Sengerema, mkoani Mwanza. Tumetoka ndani ya bunge sasa, tulikuwa na mjadala kuhusiana na swala zima la viwanja vya ndege, tulikuwa tunatunga sheria. Tumemalizana swala hilo, lakini kabla ya hapo kuna jambo moja lilijitokeza, na nadhani ilikuwa ni hoja ya dharura ya Mheshimiwa Kunambi ambaye alikuwa na malalamiko yake kwamba baadhi ya wananchi wake wamekamatwa na kwa maelekezo ya mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya. Miongoni mwa watu waliokamatwa wako madiwani na pia viongozi mbalimbali wa chama na serikali. Sasa alitaka tujadili, lakini Mheshimiwa Spika akatumia hekima na busara zake na maelekezo yakatolewa kwamba jambo hilo liweze kufuatiliwa. Sasa basi, maoni yangu mimi na msimamo wangu mimi kuhusu viongozi wa mikoa na wilaya kuwaweka ndani watu kwa ile sheria ile ya masaa 48. Mimi kwa sababu sheria ilitungwa na bunge na ni maelekezo ya bunge kwamba inapotokea hali kama hiyo, basi wanao uwezo wa kufanya hivyo, na uwezo huo wala hawajapewa hata mawaziri, wamepewa viongozi wetu wa mikoa, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, na wakati mwingine huwa inaenda mpaka chini kabisa kwa watendaji, wanakuwa nao na mamlaka ya kuweza kumweka mtu ndani. Sasa mimi maoni yangu, lengo la kutungwa kwa ile sheria ilikuwa ni kumweka mtu ndani kama anasababisha hali ya kukosekana kwa usalama, na pili kama yeye mwenyewe usalama wake uko hatarini. Kwa hiyo namweka vile ili awe salama, au namweka vile ili asiendelee kuwa hatari kwa watu wanaomzunguka. Sasa kuna wakati inatumika vibaya. Kuna wakati inatumika vibaya, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wanaitumia tofauti na maelekezo ya sheria yenyewe. Mimi ombi langu ni kwamba jambo hili, sheria hii itumike vile ilivyotakiwa kuwa. Kama inatumika vibaya irejeshwe bungeni kama alivyoshauri Mheshimiwa Spika, tufanye marekebisho. Lakini lengo sio kuwaweka tu watu ndani. Kidogo tu mtu anafanya weka ndani, kamata, weka ndani, kamata. Sheria yenyewe itekelezwe kwa jinsi maelekezo yalivyo. Na kama kuna sababu ya kuiboresha ili wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wao wanaweka ndani watu tofauti na swala la usalama, basi kazi yetu ni kutunga sheria na kufanya marekebisho. Irejeshwe hapa ndani, tuirekebishe upya. Lakini kwa hivi sasa, kwa ilivyo, ukimweka mtu ndani lazima ni kwa swala la usalama wake mwenyewe au anahatarisha maisha ya watu wengine. Kwa hiyo kwa swala la kule jimboni kwa Mheshimiwa Kunambi, mimi nafikiri kama maelekezo ya Spika yalivyotolewa, Mheshimiwa Waziri Mkuu amekabidhiwa jukumu lile lishughulikiwe, na wakuu wengine wa mikoa wote nchi nzima walitazame hili kwa mujibu wa sheria ili isiweze kuendelea kuleta mkanganyiko katika utekelezaji wa majukumu ya serikali.
Sawa sawa.
Yeah.
Tuko kwenye kipindi cha uchaguzi, tunaelekea uchaguzi huo mwanzo na ule uchaguzi mkuu mwakani. Pengine hatuoni kwa hali kama hii itaenda kutupa wakati mgumu kwenye kipindi cha uchaguzi, maana sasa hawa ambao tunawafanya hivyo ni wadau wa masuala ya siasa huko majimboni, ndio wanaangalia majimbo yetu, alafu mwisho wa siku tunaanza kuwatia ndani.
Mimi nafikiri hakuna mtu yuko juu ya sheria. La kwanza, iwe wakati wa uchaguzi au isiwe wakati wa uchaguzi, hakuna mtu yuko juu ya sheria. Tunaishi na kufanya mambo yetu kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Sasa hatuwezi kusema tu kama kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi basi watu wavunje sheria. Na mimi nafikiri kama kuna kosa lililopelekea kwa mujibu wa sheria hawa watu kuwa ndani ni sawa, kama iko sababu ya kisheria ni sawa, lakini kama sheria imetumika vibaya sio sawa. Na kwa msingi hiyo sasa utekelezaji wa sheria hii usifike mahali ukaanza kutengeneza chuki dhidi ya wananchi na serikali yao. Chuki dhidi ya wananchi na serikali yao. Manake kama unaweka tu watu ndani, mkuu wa wilaya umegombana tu na mtu, unaweka ndani, yule mtu hata kuchukulia wewe kama mkuu wa wilaya atasema serikali haifai kwa sababu inawatesa wananchi wake. Kwa hiyo mimi nadhani kama limefanyika kwa mujibu wa sheria kwamba kuna mtu alikuwa anahatarisha usalama wa watu wengine na yeye mwenyewe maisha yake pengine angekaa nje angeweza kupigwa akauawa, haijalishi ni wakati wa uchaguzi, haijalishi sio wakati wa uchaguzi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.